Yote. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ametoa maelekezo, jamani, kaeni fanyeni 1 2 3.
Mimi naipeleka kwa mama kwa sababu yeye ametoa maelekezo. Sio kwamba wengine walikuwa hawasikii, walikuwa wanasikia, lakini alipofika kwa mama akaona iko namna hapa, kaeni chini muone namna gani inaweza ikafanyika. Kwa hiyo katika yale makato imepungua 40%. 40% imepungua.
Tunaanza kutumia lini hiyo, hayo mabadiliko yanaanza lini kufanya kazi?
Kimsingi kwa mujibu wa taarifa ya jana, hayo makato mapya yanaanza tarehe 1 Septemba.
Leo.
Si ndio leo eh?
Yeah.
Kwa mujibu wa taarifa ya jana.
Basi nitumie kale kamkwanja kangu.
Lakini kwa mujibu wa taarifa ya leo baada ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kuzungumza,
Ehe.
swala hili linahitaji kamchakato kidogo.
Ah, jamani.
Linahitaji kamchakato. Kwa hiyo sio leo tena, linahitaji kamchakato siku kadhaa,
Hajasema katachukua muda gani kamchakato.
kama wiki hivi.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya. Katunze tunze.
Kwa hiyo nitunze tunze kale kahela. Kuna hela Felista alikuwa ameweka kwenye simu, akawa ananiambia kwamba hii hela siitoi mpaka makato tozo zipungue. Sawa bwana. Sasa hizo pesa Mwigulu Nchemba ameendelea kusisitiza kwamba zitatumika, matumizi yake yako wazi. Yaani tayari zimeshapangiwa matumizi, ambayo kubwa zaidi ni ujenzi wa vituo vya afya katika maeneo ambayo hakukuwa na vituo vya afya.
Ndio.
Kila tarafa kunapaswa kuwa na kituo cha afya.
Jambo jema sana. Safi.
Sawa eh? Na imekadiriwa kama vituo vya afya kama 290 hivi vinajengwa kutokana na tozo.
Oh, sasa hapo tunafanyaje?
Sawa. Lakini pia lingine kubwa zaidi ni ujenzi wa madarasa. Kumbuka ile elimu bure, sera ya elimu bure ile imezaa matunda na wale watoto wanamaliza darasa la 7 mwaka huu. Mwakani wanaingia form 1.
Yeah.
Madarasa ni machache. Yaani waliopo tu sasa hivi hawatoshi kwenye hayo madarasa.
Wakiongezeka na wengine hakutoshi zaidi.
Wanakuja kuongezeka wengine. Hao wanaoongezeka, hiyo inayokuja hiyo ni kimbunga inaitwa. Kimbunga ya form 1. Sawa? Kimbunga form 1 inakuja mwakani. Sababu kwa mujibu wa waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba anasema mwakani tutarajie kuandikisha form 1 mara mbili ya kawaida.